Na Simba na hesabu ngumu kwenda katika hatua inayofuata ya michuano ya CECAFA Kagame Cup, na kama hesabu zitaenda vibaya, kama hesabu zitaenda kombo, basi mnyama moja kwa moja anayaaga mashindano. Lakini mpaka sasa hivi mimi binafsi kama Friji Bovu sijawatoa Simba kusonga katika hatua inayofuata, sijawatoa Simba kwenye kundi lao. Kuna watu tayari wameshawatoa Simba kwenye kundi lao wakisema tayari Simba amekwisha yaaga mashindano. Kuna watu tayari wameshamtoa Simba, nimeona mitandaoni watu wameandika Simba bana tayari ameshaaga mashindano, Simba bye bye, Simba bye bye baba Jeni. Lakini mimi ninavyoangalia
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Lakini mimi ninavyoangalia mchezo naona kabisa anything can happen. Naona kabisa kuna lolote Simba anaweza akalifanya. Naona kuna lolote Simba anaweza akalifanya. Kwa hesabu hizi ambazo ninazo na kwa hesabu hizi ambazo naweza nikazitoa hapa, namuona Simba anaweza akaendelea katika hatua inayofuata. Twende vizuri. Simba amecheza michezo miwili, ana alama 2. Singida Black Stars amecheza michezo miwili, anaenda kucheza mchezo wa tatu, ana pointi 3. Katika michezo miwili Singida ana pointi 3. Alicheza mechi ya kwanza dhidi ya Jamus akafungwa goli 2-2. Akacheza dhidi ya Mogadishu akampiga goli 4-1. Jamusi wao walishinda goli 2-0 dhidi ya Singida, wakaja wakatoka suluhu na Simba ya bila bila. Kwa hiyo ana pointi 4. Jamusi ndo anaongoza kundi akiwa na alama 4. Mogadishu wao walicheza na kwanza walicheza na Simba Sports Club Mogadishu City, wakatoka suluhu ya bila bila. Mogadishu akafungwa na Singida goli 4-1. Kwa hiyo Mogadishu mpaka muda huu unapozungumza na wewe ana alama hii moja aliyoipata kwa Simba Sports Club. Simba ana alama 2. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka hesabu inavyokwenda, Mogadishu City sio kwamba ni timu mbaya. Mogadishu anacheza na Jamus. Kama atacheza na Jamus na Mogadishu ikitokea akamfunga Jamus, Mogadishu atakuwa na alama 4. Kwa maana kwamba Jamus naye atakuwa na alama 4. Jamus atakuwa na sasa hivi Jamus ana alama ngapi? Ana alama 4. Kama ikatokea akafungwa na Mogadishu City, ina maana Mogadishu atakuwa na alama 4, Jamusi pia atakuwa na alama 4. Simba anacheza kesho dhidi ya Singida Black Stars. Sikiliza hii kwa makini sana. Simba, hesabu ngumu sana hizi. Simba anacheza na Singida Black Stars. Ikatokea Simba akafufukia kwenye mechi dhidi ya Singida Black Stars. Ikatokea Simba akafufukia kwenye mechi dhidi ya Singida Black Stars akamkandika Singida Black Stars. Simba atakuwa na pointi 5, atakuwa amekaa pale kileleni. Atakuwa amekaa kileleni kwa Singida Black Stars, atakuwa amekaa kileleni kwa Jamusi ya Sudan, atakuwa amekaa kileleni kwa Mogadishu City. Kwa hiyo Simba Sports Club kwenye calculator muda huu hesabu za Simba sasa hivi kwenye calculator ila Simba bwana, wametoka kupiga calculator kwenye hatua makundi. Petro de Luanda akifungwa, Stade Malien akifungwa, sijui Esperance Sportive de Tunis akifungwa, tutakuwa vile, tutakuwa hivi. Ile calculator bana ya Simba imehamia pia kwenye michuano ya CECAFA Kagame. Kwa hiyo hesabu zao kama zitaenda vizuri, kama Jamusi atafungwa na Mogadishu, nimesema neno kama Jamusi atafungwa na Mogadishu City, hata kama ni goli 1-0, watakuwa wao wote watakuwa na alama 4. Jamusi atakuwa na 4, Mogadishu City atakuwa na alama 4 pia. Simba akajipapatua papatua, akajitafuta tafuta we, akajipapatua papatua, akamfunga Singida Black Stars kesho. Simba anakuwa na point 5. Kwa hiyo Simba ataenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo msimkatie Simba tamaa, you never know anything can happen. Usimkatie Simba tamaa kabisa. Na kesho huenda pia ndio siku Ibrahim Doumbia akawaka sana na akafunga sana magoli. Kesho huenda ikawa ndio siku ya Keletso Makgalwa akawasha sana moto akafunga magoli. Anicet Oura akawaka sana akafunga. Kesho huenda kocha akapanga kikosi chake kamili, Rushine Direct pale, Ismail Olivia Ture pale, Kasali pale, ama hata Abel pale, akapanga kikosi chake. Akapanga kikosi chake vizuri pale juu, akasimama watu wa kazi, Yusuf Kagoma, hata akaziba pale na Kevin Nashon Naftal, hakuna mtu anapita pale. Alafu pale juu yao Libasse, Anicet Oura, Makgalwa akaja akaingia baadaye juu yao pale, akasimama mtu mzima Doumbia, Chama akacheza kama namba 10. Wewe unafikiria Singida atatoboa hapo? Sio rahisi, na mimi simuoni Singida akamfunga Simba, sioni. Ni kwamba Simba anapaswa kumwombea Jamus amfunge, no, Mogadishu City amfunge Jamus ili Simba asonge hatua inayofuata. Lakini hesabu hizo zinaweza kumpa Simba nafasi kubwa sana ya kusonga katika hatua inayofuata. Lakini kwa taarifa tu ni kwamba kocha Steven Barker yeye hii michuano sio priorities kwake. Yaani kwa maana sio michuano ambayo inampa headache. Sio michuano ambayo yeye anachukulia kama ndio kuna kitu kikubwa anataka kukifanya kwenye michuano hii. Sio. Anachofanya yeye sasa hivi ni kuhakikisha timu inajengwa, anapata chemistry, wachezaji wanacheza vizuri, na kisha anajenga timu yake imara kuelekea kwenye michuano ya ngao, kwenye mchezo wa ngao dhidi ya Young Africans. Hicho ndicho ambacho anakifanya. Lakini pia na kuangalia pia utaratibu wa kutengeneza timu kipindi hiki cha pre-season ili ligi inapokuwa inaanza sasa hivi moto wake, kwa sababu fahamu ya kwamba Simba akimaliza ngao ya jamii anasafiri hapoi, anasafiri anamfuata Kagera Sugar kule Kagera Kaitaba, Super na Nkuru kumbe wanacheza na mnyama. Kwa hiyo hawana kupoa, hawana muda wa kupoteza, sio? Kwa hiyo wanajenga kikosi at the same time wako kwenye mashindano. Kwa hiyo hiyo ndio challenge ambayo Steven Barker kwa sasa anaiface. Yaani wakiwa kwenye pre-season hapo hapo kuna mashindano, timu inatakiwa ijengwe, wachezaji wanatakiwa kupata fitness, chemistry inapaswa kutengenezwa, wako ndani ya mashindano. Kwa hiyo ni challenge nyingine ambayo wanayo. Lakini Steven Barker kwake haina shida kwa sababu yeye lengo lake kubwa zaidi ni kuhakikisha timu yake inafanya vizuri, timu yake inakuwa na chemistry nzuri, timu yake inakuwa bora. Wasiendelee kuwapa pressure wachezaji waliopo. Mashabiki wa Simba wanapaswa kuwa very down, very calm, kufahamu kwamba hii ni pre-season. Wachezaji wengi hawafahamiani, ndio kwanza wanakutana. Ile link up bado haijakaa sawa sawa, kama ambavyo Doumbia alikuwa kule Mali, Sarafina pale alifanya vizuri sana, Korofina pale alikuwa anafunga sana magoli. Kwa nini? Kwa sababu tayari alikaa kwa muda mrefu kwenye kikosi, alishatengeneza ile partnership, chemistry ilikuwa bomba sana na alifanya makubwa sana. So amefika ndani ya Simba bado hajaweza ku mentor namna ambavyo au kumaster namna ambavyo wachezaji wenzake wanapiga zile pasi, namna ambavyo wanakimbia kwenye njia, namna ambavyo wanakuwa na timing nzuri, zile touch zao bado hawajaelewana. Kwa hiyo Steven Barker anajenga timu akiwa ndani ya mashindano, hiyo ni challenge nyingine ambayo anayo. So nafikiri kama itatokea akasonga mbele, inaweza ikawa na faida zaidi kwa sababu atakuwa anapata muda mwingine mzuri wa kutosha wa kuendelea kujenga kikosi. Na mimi binafsi sitamani Simba aondoke amalize hii michuano, sitamani, kwa sababu akimaliza hii michuano Simba Sports Club, akimaliza hii michuano Simba Sports Club itakuwa iko sawa, yani itakuwa haina mvuto kabisa. Hii michuano itakuwa imepoteza ladha. Simba ndio timu ambayo inatazamwa na ndio timu ambayo kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ndio timu yenye mvuto kwa sasa na ndio timu yenye mashabiki wengi. Kwa hiyo ikiondoka mapema pia hii michuano ya CECAFA Kagame itakuwa inapoteza mvuto, kwa maana itakuwa inapoteza ladha. So on my side natamani sana Simba apambane ashinde mechi hii, lakini pia Mogadishu City amfunge Jamusi ili Simba awe pale kileleni na aweze kusonga mbele. Hicho ndicho ambacho mimi naomba, ndio dua yangu ambayo mimi naiomba sana kwa Simba Sports Club aweze kufanya kesho, kwa sababu hii michuano ina faida. Ukiachana na kwamba hafanyi vizuri sana kwenye hii michuano, lakini anatumia pia kupata utulivu wa kujenga kikosi Sio rahisi mnyama akarudi hapa Bongo akajenga kikosi ndani ya muda mfupi. Mwisho wa siku sioni kama anaweza akawa na tija zaidi. Kwa hiyo mimi natamani sana ashinde kesho. Mechi ni saa 2 usiku kesho. Asante sana.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.